Namshukuru Mungu kwa neema yake. Nasema aksanti kwa Kristo Yesu kunijalia hii neema na kunipa kibali ya kusimama mbele ya watakatifu wake asubuhi ya leo. Sifa na shukrani zimurudilie. Kwa majina naitwa Akonkwa Balagizi Rachel, ni mmoja wa watumishi wa kanisa la 5e CELPA Salem na ni kiongozi wa departema ya Ecodim. Sifa kwa Yesu Kristo. Tushukuru Mungu. Tunasema aksanti kwa neema yako, tunakushukuru Kristo Yesu kwa wema wako. Ubarikiwe na uhimidiwe, maana uko mzazi mzuri. Asanti kwa neema ambayo umetupatia ya asubuhi ya leo. Asanti kwa hii kibali umetupatia kukutana tena na watakatifu wako, tunasema aksanti. Tunaacha asubuhi ya leo mikononi mwako, aktivite zote tawala mwenyewe na kuongoza. Tunaabandone mkutano wa leo katika mikono yako. Kwa uwezo wa jina la Yesu tunaomba, amen. Basi bila kukawia, tutafungua Biblia zetu. Tutaona usomi wa neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 5 aya yake ya 9 na ya 10. Ufunuo 5 aya yake ya 9 na 10, tusome katika jina la Yesu Kristo. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha Na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, na wanamiliki juu ya nchi. Ni neno la Bwana. Asubuhi ya leo tutazungumza juu ya kichwa neno inasema ukuhani wa walionunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Ukuhani wa walionunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kuhani ni nani? Tunakuta kuhani ni mtu aliyeitwa na Mungu kufanya kazi ya upatanisho kati ya mtu na Mungu. Mtu aliyeitwa, aliitwa kufanya kazi ya upatanisho. Tunakuta kuhani ni representant wa Mungu mbele za wanadamu. Alikuwa ni mwakilishi wa Mungu mbele ya taifa la Israeli. Na katika Agano la Kale tunakuta namna gani kazi ya ukuhani ilitendeka. Na kazi ya ukuhani ilitendeka wakati taifa la Israeli walikuwa katika nchi ya uhamisho, wakati walikuwa katika desert. Tunakuta humo taifa la Israeli walifanya mahali pa kukutania ambao tunaita hema ya kukutania. Na ile hema ya kukutania ambayo tunakuta ilikuwa portatif, lakini ndani ya ile hema mulikuwa sehemu tatu. Na hizo sehemu tunakuta sehemu ya kwanza tunaita ua. Umo ndani ya ua ilikuwa favor kwa kila mtu kuingia. Kila mtu alikuwa na ruhusa ya kuingia, awe mwanamume awe mwanamke awe mtoto, alikuwa na ruhusa ya kuingia. Lakini tunaenda kuta sehemu ya pili ambayo tunaita mahali patakatifu. Mahali patakatifu si kila mtu alikuwa anaingia, lakini tunakuta kulikuwa naingia makuhani peke yao. Makuhani peke yao ndio walikuwa wanaingia mahali patakatifu, na humo walikuwa wanaenda kubeba ndani sadaka za watakatifu. Sehemu ya tatu tunakuta ni patakatifu pa patakatifu. Humo ilikuwa ni mahali ambapo ni kuhani mkuu peke yake ndiye alikuwa na ruhusa ya kuingia patakatifu pa patakatifu. Hapangeliingia mtu mwingine isipokuwa kuhani mkubwa tu, na ule alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka. Na mbele ya kuingia mule ilimubidi kwanza atengeneze maisha, ilimubidi ajitakase, maana kiingia humo akikuwa na zambi hawezi kutoka mzima. Na tunaangalia Biblia inatuonyesha namna gani mbele kuhani mkuu aingie humo, wenzao makuhani walikuwa wanamfunga sheni kwenye mguu kusudi wajue kama hakurudia watajua gisi ya kumkokota mwili yake na kuirudisha nyuma. Ilimubidi aingie mule mara moja kwa mwaka, na aingie na anajipanga sawasawa, anatengeneza maisha. Biblia inatuonesha namna gani mule patakatifu pa patakatifu ndimo mulikuwa munapatikana sanduku la agano. Na Biblia inatuonesha namna gani juu ya ile sanduku ya agano ndipo kulikuwa kitu ambacho tunaita kiti cha rehema. Kiti cha rehema kilikuwa juu ya ile sanduku. Lakini baada ya Kristo Yesu kuja, baada ya Mungu kututolea mwana wake wa pekee, baada ya kufa na kufufuka kwa Kristo, ile pazia ambayo ilikuwa inasepare ikapasuka. Biblia inatuonyesha namna gani ilipasuka. Pazia ikapasuka. Na wakati pazia ilipasuka, ikakuwa uhuru kwa kila mtu kuingia. Lakini tunaenda kuta pazia ilipopasuka, ile ufalme ambayo ilikuwa ndani ya ile hema ambayo tunaita patakatifu pa patakatifu ikahamia mbinguni na inaingia ndani ya roho ya kila yule ambaye anayeamini na kusamini kazi ya msalaba. Sifa kwa Yesu Kristo. Tunamshukuru Kristo maana kwa kukubali kutolewa kuwa sadaka. Maana tunakuta Agano la Kale watu walikuwa wanaleta ng'ombe, kondoo, njiwa kusudi zambi zao zisamehewe. Lakini Biblia inatuonesha namna gani zambi zao hazikusamehewa, lakini zambi zao zilikuwa zinafunikwa. Ilibidi damu imwage kusudi zile zambi zifunikwe. Lakini kwa damu ya Kristo Yesu tulipata masamaha ya zambi. Ukiangalia Biblia yetu katika kitabu cha Waebrania 10:10, Biblia inatuonesha namna gani zambi ilisamehewa mara moja tu kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Kristo Yesu alitolewa kuwa sadaka Sadaka na zabihu takatifu kwetu. Alitolewa juu siye tunamwamini tusamehewe. Alitolewa sababu yetu siye tusamehewe, shi wenye tunamkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunamshukuru Kristo Yesu kwa kazi ya msalaba ambayo alifanya. Tunakuta wakati taifa la Israeli walifika Yerusalema, huko walijenga hema, na ile hema namo walirudisha zile zile sehemu tatu ambazo zilikuwa, walijenga hekalu ambayo zile sehemu tatu ambazo zilikuwa katika hema wakazirudisha katika hekalu. Lakini ingawaje zile sehemu waliziweka, kisha kuja kwa Kristo Yesu, sisi hatuna tena barriere. Hatuna barriere ya kukisogelea kiti cha utukufu. Hatuna tena barriere ya kusogelea utukufu wa Kristo Yesu. Maana tunakuta wao kusudi waingie, ilibidi kuhani mkuu aingie mara moja kwa mwaka. Lakini katika usomi wetu ambao tulisoma, Biblia inatuonesha namna gani kwa kazi ya msalaba, kupitia ile damu, kupitia ile kuchinjwa kwa Kristo Yesu, alimnunulia Mungu. Alimnunulia Mungu, alimletea watu wa kila taifa, watu wa kila rangi, watu wa kila mahali, aliwaleta mbele za Mungu. Na sisi ambao tuliingizwa katika orodha tukafanyika wana wa Mungu, tukafanyika wakuhani wadogo, maana kuhani mkuu ni Yesu Kristo. Na tunaenda kuta kama hema ni kivuli cha Kristo Yesu. Hema ambayo tunakuta ni kivuli cha Yesu Kristo. Ile ambayo ilikuwa inapatikana ndani ya hema, ile ambayo yote tuliona ndani ya hema, leo tunaikuta kwa Kristo Yesu. Ile utukufu ambayo ilikuwa nawekwa patakatifu pa patakatifu, tunaikuta kwa Kristo Yesu. Yeye ndiye anayekuwa msaada wetu. Yeye ndiye alitununua, na ndiyo maana tunajivunia ile wokovu. Nilipochunguza Biblia, tukaangalia katika kitabu cha Waebrania 4:16, Biblia inatuonesha namna gani tukaribie hicho kiti cha rehema, tukaribie kile kiti cha rehema. Na kiti cha rehema kwetu leo ni nani? Kiti cha rehema kwetu ni Kristo Yesu. Na Biblia inatuonesha namna gani tukaribie kwa ujasiri. Ukimwamini Kristo Yesu, usikuwe tena goigoi katika kufanyia Mungu kazi. Ni sherti tufanye kazi ya Mungu kwa bidii, maana alitutoa mbali. Alitutoa mbali. Tukiangalia wenzetu walikuwa na masheria, walikuwa wanafungwa na sheria, hawakukuwa hata na kibali ya kwenda kuomba masamaha, hawakukuwa na kibali ya kukaribia utukufu wa Mungu. Lakini kwa njia ya msalaba wa Kristo Yesu, sisi tumefanyika wana wa Mungu. Sisi tumepata uhuru ambao wengine walikosa. Na ndiyo maana kupitia ile kazi ya msalaba, sisi wa mama leo tuna ujasiri ya kusimama na kutangaza neno la Mungu. Sifa kwa Yesu Kristo. Kupitia kazi ya msalaba leo Kristo Yesu na sisi tunakuwa wakoheritie wa Kristo. Kupitia kazi ya msalaba na sisi tunahesabiwa makuhani wadogo. Tunajivunia ukuhani wa Kristo Yesu. Damu ya Yesu inatosha kwa maisha yetu. Tunamshukuru Mungu kwa yote ambayo alifanya kwetu. Alitununua wokovu ambao hatukukuwa tunastahili, neema ambayo tulikuwa hatustahili. Kupitia kazi ya msalaba tumejinyakulia ushindi. Kupitia kazi ambayo Kristo Yesu alifanya, na sisi leo tunaitwa wana wa Mungu. Kupitia kazi ambayo Kristo Yesu alifanya, na sisi tumeingizwa ndani ya zizi ya wana wa Mungu. Sifa kwa Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu sababu makuhani wa dunia walikuwa limite, walikuwa na mambo ambayo hawangeweza kufanya, lakini baada ya Mungu kututumia kuhani mkubwa ambaye ni Kristo Yesu, ambaye anakesha juu ya maisha yetu, ambaye anakesha juu ya kanisa, tuna ujasiri. Tuna ujasiri ya kujivunia wokovu, maana tunajua kwamba aliyetununua halali wala hasinzie. Ingawaje tunaweza kupitia shida na magumu, iko pale kukesha juu yetu, iko na tuombea usiku na mchana. Tunapomuomba Mungu, Biblia inatuonesha namna gani miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ile hekalu ambayo iko ndani yetu muna utawala. Tuko na gouvernement celeste ndani yetu. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu wanafanya makao yao ndani yetu. Tunapomuomba, Mwana iko pale, iko naambia Baba, ona wale ambao nilifilia, ona wale ambao niliwatesekea Baba, saidia na saidia hao watoto wako.
Kupitia ile maombi na kuugua kwa Kristo Yesu, tunapata ile ambayo tulikuwa hatuna uhuru ya kuipata. Tunapata yenye tulikuwa hatuna merite ya kuifikia, lakini kupitia kazi ya Kristo alifanya, leo tunafanyika wana wa Mungu. Leo tunapata neema ya kukisogelea kiti cha utukufu. Leo tunapata neema ya kutangaza kwa ujasiri neno la Mungu. Sifa kwa Yesu Kristo. Tunamshukuru Kristo, maana ingawaje alimaliza misio yake hapa kudunia ya kutukomboa sie, ya kutununua sie, akasema sitawaacha yatima, akatutumia Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi wetu, ambaye ni guide wetu, ambaye anatuongoza usiku na mchana, anatuonesha njia ya kupitia, anatuonesha namna gani tutatembea, anatuonesha namna gani tutakisogelea kile kiti, anatuonesha namna gani tutatembea katika huu ulimwengu. Ule Roho wa Bwana anaendelea kututia nguvu, anaendelea kutujalia neema. Tunajivunia wokovu ambao tulipata, na ndiyo maana tunatangaza tukisema kwa ujasiri kwamba Kristo Yesu ni kuhani mkubwa wetu. Na gisi Kristo Yesu ni kuhani, tushikamane na Kristo. Mbele yake na nyuma yake hakuna msaada mwingine ila yeye peke yake. Kristo ndiye msaada wetu, yeye tu ndiye tegemeo letu. Kristo Yesu ndiye faraja yetu. Kristo Yesu ndiye ushindi wetu. Kristo Yesu ndiye yote ndani ya maisha yetu. Tushikamane na wokovu, tushikilie wokovu wetu, tukijivunia identite mpya ambao tulipewa. Maana wakati tulikuwa tumwamini Yesu, tulikuwa tunaitwa mataifa. Wakati ambao tulikuwa hatujanunuliwa, tulikuwa hatuhesabiwe katika orodha ya wana wa Mungu. Lakini baada ya kumwamini Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunafanyika wana wa Mungu. Tunaingizwa katika ufalme wa makuhani, nasi tunakuwa makuhani wadogo. Na sisi tuna ujasiri leo ya kuambia pepo ondoka na inatii. Tuna ujasiri wa kutangaza neno, tuna ujasiri wa kufanya ile ambao wenzetu walishindwa kufanya. Tuna ujasiri wa kuingia mahali wenzetu walishindwa ingia. Tuna ujasiri wa kutangaza na kufanya makubwa na maajabu ambao wengine walishindwa kufanya. Tujivunie wokovu wetu, tushikamane na Kristo Yesu, tusimwache maishani. Tujue kwamba yeye ndiye yote ndani ya maisha yetu. Mbele na nyuma yake hakuna msaada mwingine. Mbele na nyuma yake hatuwezi pata faraja ingine. Mbele na nyuma yake hatuwezi pata mwingine wa kututosha msituation ambayo tuko tunapitia, lakini ni yeye tu ndio kuna ujasiri wa kutupitisha kwenye wengine walishindwa pita, ya kutuvusha kwenye wengine walishindwa vuka, ya kutupatia chenye wanadamu walishindwa kutupatia. Sifa na heshima zimurudirie Kristo. Tunasema Mungu atubariki na bariki neno fupi kwako na kwangu. Tumshukuru Mungu. Tunasema asante Kristo, asante kwa kazi ya msalaba, asante kwa wokovu umetupatia, asante kwa yote ambayo unaendelea kuakomplir mu maisha ya kila umoja wetu. Tunasema sifa na heshima zikurudi, maana pasipo wewe isingelikuwa wewe kama hatuko kitu. Pasipo wewe maishani mwetu tutakuwa maskelete vivant. Bila wewe mu maisha yetu hatutajua pa kuingilia, hatutajua njia ya kutokea. Na ndiyo maana tunajivunia wokovu ambao ulitupatie. Tupatie neema, tuendelee kuchunga wokovu, tuendelee kujivunia wokovu wako, tuendelee kulinda utakatifu wetu na tuendelee kuuthamini kazi ya msalaba. Sifa kwako Yesu, unatosha na unaenea. Asante kwa wema wako na upendo wako, kwa jina la Yesu, amen.